Mimi naitwa Abubakar Asenga, mbunge wa jimbo la Kilombero. Hapa leo niko na wananchi wangu ambao ni viongozi wa vyama vya wakulima wa miwa wa jimbo la Kilombero. Walikuja hapa kwa umoja wao kwa pamoja kuja kupata ufafanuzi wa serikali kuhusu kodi ambayo ni 2% ambayo tumepitisha katika bunge na wameona kama wanaanza kulipa. Sasa hoja yao kubwa ya msingi ni kwamba wao kama wakulima wa mua, katika mkataba wetu katika kilimo cha mua kule, sisi tunauza sukari ambayo katika sukari kule tunakatwa kodi. Sasa wakikatwa kama wakulima huku watakuwa wanalipa kodi mara mbili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, amewasikiliza, amewajibu kwamba jambo hilo linafanywa kazi na serikali na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha watalifanyia kazi kama ilivyofanywa kazi kwenye mambo ya tozo ya miamala ya simu. Na leo Mheshimiwa Waziri wa Fedha anazungumza kuhusu mambo ya tozo kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesikiliza wananchi wa Tanzania kuhusu kilio cha tozo za simu. Kwa tuna imani yetu kwamba serikali pia itatusikiliza na Mheshimiwa Rais atatusikiliza, mawaziri watatusikiliza kwamba wananchi hawa wakulima wanyonge ambao kule kwangu wanaweka 2, 5, 10, wakulima wadogo wadogo sio wale wenye maeka mengi, kwamba akitozwa kodi mara mbili kwenye sukari kule anakatwa. Maana akiuza miwa analipwa hela yote, analipwa hela kidogo mpaka sukari itakapouzwa ndio anaweza kupata faida yake kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba wakati kodi mara moja, wao hawana shida kwenye kukota kodi na tuna imani wizara itafanya kazi jambo hilo.
Naitwa Bakari Idi Mkangamo, ni mwenyekiti wa Kidatu Ikela AMCOS, lakini ni mwenyekiti wa umoja huu ambao tumekuja hapa. Kwanza ni shukuru serikali kupitia wabunge wetu wa mji wa Ifakara Abubakari Asenga na Mheshimiwa Rondo, maana tulipokuwa na tatizo la kodi tumeshaanza kukatwa, tukawa tuna taharuki kama alivyozungumza Mheshimiwa mbunge. Sisi tunaamini kwamba tunakatwa kodi mara mbili, lakini vile vile mkulima ni mkulima kujikwamua, sio mfanya biashara mkubwa. Lakini kumbe wabunge wetu walishaanza kufanya mawasiliano na waziri. Tumekuja hapa Dodoma, tumekutana na naibu waziri Bashe, tunamshukuru sana, kumbe ameshaanza kufanya mchakato na ametuhakikishia kwamba tuwe wavumilivu, tumpe muda. Ndani ya muda mfupi inawezekana kodi yetu tunaizungumzia leo ikawa kama kodi ya makato ya simu ikaondolewa. Kwa hiyo niseme kwamba safari yetu imekuwa na mafanikio kwa sababu wakulima walikuwa na taharuki, walikuwa hawajui kinachoendelea, na sisi viongozi wao tulikuwa tujui kinachoendelea. Leo tumekuja hapa tumejua nini kinachoendelea, kwamba watakaa na kamati au na Wizara ya Fedha kuangalia namna gani hizi kodi tunalipa stahiki, lakini mwisho wa siku mkulima asiumie, ajikwamue kama ilivyokuwa anajikwamua zamani. Niwashukuru sana serikali, asanteni sana.